Majina naitwa Twahil Saidi Mayola, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Masasi. Leo nipo nanyi kwa ajili ya kuzungumzia swala la magrupu yanayotumia nembo ya Chama cha Mapinduzi. Tumeamua kuwaita waandishi wa habari kuelekeza swala ambalo lenye tija kwa chama chetu, lakini swala ambalo lenye kujenga. Kipindi cha nyuma tuliweza kuruhusu magrupu yatumie nembo ya Chama cha Mapinduzi, lakini kwa sasa tuliona kabisa kwamba magrupu haya yanayotumia nembo ya Chama cha Mapinduzi yanatumika tofauti na matakwa ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kamati ya siasa ya Halmashauri Kuu iliyokutana tarehe 11 mwezi wa 12 2021 chini ya Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Comrade Edward Victor Maveli, pamoja na maazimio ya ajenda zilizojadiliwa, mojawapo ni azimio la msisitizo wa kudumisha nidhamu, maadili, uwajibikaji kwa wanachama na viongozi wa chama na serikali. Sasa kwa mustakabali huo, mimi kama msemaji wa Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi wilaya ya Masasi kinawataka wamiliki wote wa magrupu waliotumia nembo ya Chama cha Mapinduzi waondoe nembo hiyo. Aidha, kikao kimetoa onyo kwa makundi yote ya WhatsApp yaliyosajili kwa kutumia jina la CCM ama jumuiya za CCM. Makundi hayo yabadilishe usajili wa majina hayo mara moja ili yasitambulike tena kama kundi la CCM au jumuiya za CCM. Chama cha Mapinduzi kinatambua umuhimu wa vyanzo vya habari katika jamii, mojawapo yakiwa ni makundi ya WhatsApp. Hatua hizi zimetokana na baadhi ya makundi ya WhatsApp kutumika vibaya kwa kuwachafua, kuwazushia na kuwadhalilisha viongozi wa chama na serikali. Tabia hii haikubaliki. Kundi lolote litakalobainika kuendelea na kujitambulisha kwa kundi la CCM au jumuiya za CCM, hatua kali za kisheria zitachukuliwa. Chama kinaandaa utaratibu mzuri wa kuanzisha grupu la Chama cha Mapinduzi litakaloendeshwa kwa maslahi ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Masasi.